Kwa moja kutoka eneo la Nakuru na hususan kutoka eneo la Menengai ambapo hatuko hapa, kuna yule ambaye ni waziri wa kawi ambaye ndio Opiyo Wandayi na pamoja na yule ambaye ni katibu mkuu katika wizara ya kawi ambaye ni Alex Wachira. Wanatarajiwa kuwa wakifika eneo hili ili kuweza kukagua mradi wa jotoardhi. Nieleke kwamba ni hafla ambayo imeweza kufika hapa ama ni hafla ambayo wengi wa kutoka GDC wameweza kufika hapa ili kuweza kukagua mradi hiyo. Na hivyo basi bila kuzungumza mengi nitakuwa nikizungumza na mkurugenzi mkuu wa GDC ama wa kampuni ya GDC aweze kutueleza ni nini hasa kinachotarajiwa wakati ambapo waziri wa kawi anaweza kufika hapa. Hivyo basi nitanguliza na wewe mkurugenzi, karibia tu hapa tuweze kuzungumza. Tuko moja kwa moja kwenye runinga ya TV47. Labda tueleze tunapomtarajia waziri wa kawi Opiyo Wandayi, ni nini hasa ambacho GDC imeweza kutayarisha kwa sasa?
Asante. Jina langu ni Paul Ngugi na mimi ndio mkurugenzi mkuu katika idara au GDC. Ndio. Siku ya leo ni muhimu kwetu kwa sababu ndio mara ya kwanza ambayo sisi tunaweza kumkaribisha waziri wetu mpya James Wandayi ambaye tunamtarajia wakati wowote na leo ataweza kutembea hapa Menengai. Menengai ni project moja ambayo inapea kawi katika nchi. Tulianza kuweza kukuza kawi hapa kuanzia mwaka wa 2011 na mwaka jana tuliweza kupata mashini ya kwanza kuweza kutoa kawi 35 megawatts. Alafu siku ya hiyo ndio jambo la kwanza ambalo ataweza kuona. Alafu tuko na pia power plant ingine ambayo tunatengeza ambayo imeweza kushika moto kwa sasa. Ili walianza kujenga kuanzia Januari na sasa kwa leo atakuwa akikagua progress ambayo tumeweza kufanya na tunatarajia kwamba power plant hii itaweza kukua commission kuanzia September next year. Alafu by December ya 2025 tutaweza kupata kawi kamili. Alafu jambo la tatu ni kwamba atakuja kwa sababu sasa hii itakuwa project yake ya kwanza. Kuna power plant ya tatu ambayo tunatarajia itaweza kuanza kujengwa wakati wowote. Lakini hiyo tu ni pande ya electricity au stima. Pia hapa Menengai pia tuna projects zingine ambapo tunatumia ile joto katika industries na pia sasa tunaita direct use, na hiyo pia tutaweza kumchukua ili tukaweza kumtembeza ili akaweza kuona yale tunayotenda.
Na pia mkurugenzi, nahitaji nikuulize swali, tuelezee kuhusiana na sehemu maalum ya viwanda ama industrial park ambayo inatarajiwa kuweko katika eneo hili.
Ya hiyo ukiangalia ile joto ambayo inatoka chini inakuja kwa mara mbili. Kuna joto ambayo inakuja kwa ile mvuke steam. Alafu pia kuna joto inakuja na maji ambayo inatenganishwa na ile mvuke. Hiyo joto ndio tutaweza ile joto ambayo iko katika maji tutaweza kuelekeza katika industrial park na pia sitima, na pia hiyo itaweza kuwa mahali nyuma ya kwangu ambao tunaweza kuona. Tuko already na projects mbili ambazo tunaendesha sasa. Kuna moja tuliweza kuanza kazi mwaka uliopita ambao ni ya kuweza kutengeneza stima. Na pia kwa sasa tuko katika tenda kwa project ya pili ambayo itakuwa inatumia karibu 5 to 10 megawatts, naye au watakuja na vile wanaweza katumia stima.
Labda kwa ufupi sana tueleze tuko wapi katika kuafikia malengo ya nishati safi kama taifa. Kwa ufupi.
Kwa sasa tuko karibu tuna 50%. 50% ya ile stima tunatumia katika nchi inatoka katika joto moto au geothermal. Nafikiri mahali tunaelekea, lakini katika what we call renewable tuko karibu 92%. Kwa hivyo tukiweza kumaliza project hii na ingine iko paka, tunaweza kufikia asilimia 100%. Yes.
Shukran sana mkurugenzi, tutazungumza zaidi. Hivyo basi Kirobi, elewa kwamba huyo ni mkurugenzi mkuu katika kampuni ya GDC na ambaye anaelezea mengi kuhusiana na kile ambacho kinatarajiwa kuweza kufanyika hapa. Kama nilivyokuarifu ni kwamba yule ambaye ni waziri wa kawi Opiyo Wandayi anatarajiwa hapa kuweza kuzuru eneo hili.
Na hususan kuweza kuzindua mradi ambao ni wa jotoardhi. Na zaidi ya yote ameweza kuelezea watakuwa wakikagua mradi mojawapo ikiwa ni mtambo wa kuweza kuzalisha umeme ambao ni wa megawati 35, na pia kuna mtambo mwingine wa kuweza kuzalisha umeme kutoka kampuni ama chini ya Globelec, na pia kuna masuala mengi ambayo yuko chini ya kampuni ya GDC ambayo nitakuwa nikifuatilia kwa undani zaidi, na labda nitaja mara moja kwa moja kwa juza kile ambacho kitakuwa kikijiri hapa, na labda pindi tu yule ambaye ni waziri Opiyo Wandayi atakuwa akifika, labda nitaja kuwapa taarifa zaidi kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kikijiri katika eneo la Menengai. Hivyo basi kwa sasa endeleza taarifa wakati ambapo unazoa taarifa zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa. Kutoka kwangu sina la ziada. Kirobi, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, asante sana Chichi Josephine ukiwa katika kaunti ya Nakuru.